Unajua wanasema unaweza ukamrusha chura kumbe ukamuongezea mwendo. Na of course yani yeye Dudubaya na mimi anajua kilichopo nyuma ya pazia. Mimi namshukuru kama nilivyosema jana. Namshukuru sana kwa sababu kitendo chake tu cha kuniita ombaomba kimefanya watu wanikumbuke. Vipi Wastara, umepona? Dawa zinaendeleaje? Bana, dawa zinaendelea kutumia watoto, sikukuu inasemaje, tunafanyaje? Kwa hiyo amenisaidia sana kitendo cha yeye kunizungumzia vibaya, kwa sababu mwisho wa siku mimi sio mgeni kwa Watanzania, sio mgeni. Na hayo maneno ambayo anaosema yashatafsiriwa sana, yashaongelewa sana, unaona.
Yeah.
Lakini siku ni yale yale ambayo nayasikia siku zote. Alafu kibaya zaidi, mimi na huyo jamaa niliomba nende nikamsaidie tu saikolojia yake akae sawa, sio kwamba nilienda nikaingia kwenye mahusiano naye, hapana. Na yeye mwenyewe anajua, mimi na yeye tumekutana kwa mara ya kwanza airport.
Okay.
Kwa hiyo hakuna chochote kilichokuwa kinaendelea baina yangu na yeye. Sasa alivunjia heshima kiukweli kuniita kusema kwamba hataki mwanamke ambaye ni ombaomba, aliyakuwa anajua hajawahi kuona hata mwili wangu, hajawahi kuona chochote kuhusiana na mimi.
Okay.
Kwa hiyo hilo amenivunjia adabu, kwa sababu sio makubaliano yetu baina ya kwake yeye na watu wake, hatujakubaliana hivyo tukanane.
Okay.
Lakini yote kwa yote bado nasema ninamshukuru kwake vibaya kumenisaidia. Au mimi bado natumia dawa, pengine watu walishasahau, lakini amewakumbusha bwana, kuna mtu mgonjwa huko, hebu muoneni. Nashukuru sana kusema kweli.
Okay. Tunafahamu Wastara, sisi binadamu hatujakamilika, kila binadamu ana mapungufu yake. Na umesema ulienda kwa Dudubaya kumsaidia tu saikolojia yake, hamkuwahi kuwa na mahusiano yoyote yale. Pengine labda katika kusaidizana kuna tofauti yoyote ilitokea kati yenu, labda ni sababu ya yeye kuja kwenye mitandao ya kijamii na kukuzungumzia vibaya?
Naam, hapana, isipokuwa tu mimi binafsi nilikuwa nataka yani niachane na hii issue, ili ikiwezekana kama atarudi mwenyewe sawa, lakini nilikuwa sihitaji tena kumzungumzia. Nilikuwa nawaomba hata wale watu wake, jamani, kwani haiwezekani tukaacha mpaka rudi hospitali? Mimi sina raha kwa sababu nimefanya kitu yani sio cha ukweli, najisikia vibaya kuendelea kufanya hivyo. Bora hata afadhali mwenyewe akirudi atajua jinsi gani ya kuongea, umeshaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri hao watu wake labda alimwambia labda Wastara anataka kuachana na wewe, asiendelee tena kuigizia hivyo kama mwanaume wake. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Awezekana aliposikia hivyo akaniwahi yeye hapo kama afanya chochote, lakini ni makosa, kwa sababu unajua hamna kitu kibaya kama unaenda kumuomba mtu aingie kwenye kitu ambacho hakimuhusu, anaingia kukusaidia wewe, alafu tena na wewe tena kwa ajili ya kazi yake tu, umeona? Au ndugu zake ndo walikuwa wanataka yeye nisaidie angalau muda mwingi asipoteze kwenye kutukana watu, kugombana na watu, bora muda mwingi aupoteze.
Yeah.
Kama tunakuwa mimi na yeye tunafanya vitu tofauti, vitu vya kijamii, yani muda mwingi awe ameambatana na mimi ili kukwepa maneno mabaya anayoyatoa mdomoni mwake, kukwepa kulewalewa kila wakati. Yani wao wameniomba sana, wanasema tamani na kunifuata kwangu mimi, wamenifuata kwa sababu ya muonekano wangu na busara zangu, ndio maana wakanifuata mimi.
Okay.
Kwa hiyo na mimi sikuwa na japo nilikataa, sikuwa na njia tena ya kuwakatalia.
Sawa sawa.
Na kama kweli maisha ambayo nao Dudubaya, mimi binafsi nimewabadilisha watu wengi sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho na experience nacho, kwa hiyo nikakubali, umeona, nikakubali, lakini tiba yenyewe haikufika kokote, mgonjwa akakimbia.
Yeah. I see. Okay, pole sana kwa situation hiyo ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Pengine labda una kipi cha kuwaambia mashabiki zako?
Mashabiki zangu bwana, kama mashabiki zangu wako na mimi, nikienda kushoto wapo, nikienda kulia wapo. Kwa hiyo mimi naomba tu wasinichoke, na wengi wanauliza kama nimeacha kuigiza.
Yeah.
Mimi jamani, sijaacha kuigiza tu, kilichonifanya nisimame, niliumwa muda mrefu sana, takribani miaka 4, na hii 2026 unaingia mwaka wa 5. Kwa hiyo kitendo tu cha kuugua muda mrefu kimenifanya nisionekane kwenye matv tofauti. Lakini sasa hivi si jambo, na kikubwa ninaomba sana dua zenu, kwa sababu bila nyinyi hakuna Wastara.
Okay.
Yaani nyinyi ndio mmesababisha leo niitwe Wastara, nyinyi mmesababisha leo hata yule aliyeongea vibaya ameongea kwa sababu ya umaarufu ambao mmetuletea sisi mashabiki.
Sawa sawa.
Na swala la kusema kwamba bana Wastara labda bado anahitaji msaada, kiukweli ni bado, kwa sababu ninatumia dawa za mwezi milioni 9, kila mwezi milioni 9, na dawa za miezi 8 natakiwa.
Yeah.
Alafu ukumbuke nimeumwa muda mrefu, miaka 4, hata kama ningekuwa Bakhresa basi hizo hela zingeisha tu. Unaona? Kwa hiyo kama utakaye kuwa tayari kusaidia, mimi sikatai msaada kifupi.
Yeah.